Mimi naitwa Roman Sosten Shirima, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mkazi wa Sinza, na leo nimejitokeza hapa kwenye ofisi zetu za wilayani Ubungo kwa ajili ya kuja kuchukua fomu ya ubunge, na nimeamua kuchukua fomu ya ubunge kwa sababu nimeona wana Ubungo wananihitaji. Kuna mambo mengi ambayo hajafanyika na nafikiri ni wakati sahihi yafanywe na kijana. Kwa hiyo nikiwa kama kijana nime exercise haki yangu ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo na matumaini kwamba Watanzania watanipokea na kama nitapitishwa na chama changu basi tutaweza kushinda na kupeleka maendeleo katika jimbo langu la Ubungo. Unajua, kwenye kanuni na taratibu za chama chetu kila mwanachama yuko sawa, hakuna aliye mkubwa au aliye mdogo. Wewe umeanza mwaka jana, ulianza mwaka 60, ulianza 77, wote tuna haki sawa ndani ya chama. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wangu sasa sahihi kama kijana kuja kuwasaidia wakazi wa Ubungo kwenye kuleta maendeleo, lakini pia kuisaidia serikali ya awamu ya sita ambayo tumekuwa tukifahamu kwamba rais amekuwa akihimiza sana maendeleo yafike kwa wananchi. Kwa hiyo nafikiri ninayo nafasi adhimu sana ya kumsaidia mama, lakini pia kuwasaidia wananchi kwenye kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo tunavihitaji Ubungo tunavipata kwa wakati. Na kiujumla nafikiri kama nchi yetu inafahamika, imekuwa ni kisiwa cha amani na utulivu. Kwa hiyo nategemea ama natarajia kwamba mpaka uchaguzi utakapokamilika tutakuwa tunaendelea kuona hali hii ya utulivu.
Vile vile upande wa nafasi za ubunge mpaka sasa hivi kwa majimbo yote mawili ya Ubungo na Kibamba tuna wagombea wapatao 63 ambao wamechukua fomu. Kati yao kwa jimbo la Ubungo wapo wagombea 18, katika 18 wagombea 16 ni wanaume, wagombea wawili ni wanawake. Lakini mbili jimbo la Kibamba wako wagombea 45. Wagombea 40 ni wanaume, wagombea 5 ni wanawake. Utaona namna ambavyo ushiriki wa nafasi hizi bado baadhi ya maeneo kina mama bado hawajajiamini kwa maana ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini angalau tunasema uthubutu uliopo ni mkubwa tofauti na 2020. Lakini tunaamini kama chama tuna kazi kubwa ya kufanya kuweza kuwasaidia, kuwajengea uwezo wanawake na mabinti. Kilichofariji au kinachofariji ni kwamba katika wagombea wa safari hii asilimia kubwa ni vijana. Ni generation ya sasa hivi ambao ni vijana wengi wanaoanzia kuanzia mwaka 1980 kuja mpaka 1990. Kwa ujumla unaona ni kizazi ambacho kinakuwa, ni kizazi ambacho kinajijengea misingi mizuri ya kichama. Lakini kwa ujumla wake pia wengi ni wasomi, lakini pia wapo na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo imechanganya pia aina zote za wananchi wetu.